Sasa nikuonyeshe mambo kadhaa. Kwa nini kanisa linapoteza nguvu? Jambo la kwanza ni rahisi, maombi yamekosekana. Haya maombi yanayokosekana sio maombi tu ya kanisa zima, watu binafsi hawana maombi, na nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi asubuhi ya leo kuonyesha kwamba wengi hawakuweza kuomba kwa nusu saa. Ndani ya kanisa kama hili walionyosha mikono hawakufika 15 kwa sababu hamna maombi. Wapendwa, kama hamna maombi, sahau uwepo wa Mungu, sahau upenyo wa kifedha, sahau vitu vitakuja taratibu kama vinavyowajia watu wengine wa asili, kwa sababu wewe huna maombi. Kwa hiyo jambo la kwanza, kanisa halina maombi. Lakini jambo la pili kinachopoteza nguvu ya maombi ndani ya kanisa, kukosekana kwa ratiba za maombi mara kwa mara. Wapendwa, hatuna ratiba za maombi mara kwa mara. Lakini pia watu hawako tayari kuja kwenye ratiba hata zikiwekwa. Hapo ndio kwenye shida. Unatangaza maombi, kanisa lenye watu 150, watu 200, wanahudhuria watu 20. Unashangaa. Kukosekana kwa ratiba za maombi mara kwa mara ambazo pia zinadhoofishwa na kukosekana kwa waombaji. Matokeo yake hatuoni miujiza tunayosoma kwenye Biblia, hatuoni baraka tunayosoma katika Biblia. Katika Danieli sura ya 6 mstari wa 10, hii ilikuwa ni ratiba ya Danieli ya maombi ya kila siku. Danieli sura ya 6 nasoma mstari wa 10. Sikiliza Biblia inachosema. Danieli 6 mstari wa 10. Maandiko yanasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia wapi? Nyumbani mwake. Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara ngapi? Mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Amen.
Sikiliza hiyo ratiba ya mtu, mara tatu kila siku kanisani. Ratiba za maombi zinakutana vikwazo ambavyo hujawahi kuona. Kina mama ombeni, huwa wanapukutika wanaishiaga hewani. Kina baba ombeni, wanapukutika mpaka wapanga ratiba wanakata tamaa. Sio kwa Daniel. Maandiko yanasema hata nyumbani kwake aliomba. Nisikilize, wewe ni mfanyabiashara, lakini unapaswa kuomba. Kwa hiyo upange ratiba. Asubuhi utaomba saa ngapi? Ule muda wa mapumziko ya mchana ya chakula, kama unakula ndani ya saa moja, kula dakika 40, 20 kaombe. Danieli alikuwa ni mtu mwenye shughuli nyingi kuliko mtu yeyote hapa kanisani, kwa sababu sisi wengi wetu na hata wale wanatufuatilia hatujafikia ngazi ambayo Danieli alikuwa nayo. Danieli alikuwa mtu wa tatu kwenye serikali ya Dario. Alikuwa miongoni mwa wale watu ambao Dario aliwaweka juu, na Danieli alikuwa mtu wa tatu. Mtu wa tatu, kama ukiweka rais, ukiweka na makamu, basi alikuwa waziri mkuu. Umeelewa? Ni mtu mwenye shughuli nyingi sana, lakini hakukosa muda wa maombi. Sisi hatuna ratiba. Unapaswa kutengeneza timetable na unaibandika ukutani. Jumatatu muda wangu wa maombi ni huu, kwa sababu siku hii ina ibada pia. Jumanne muda wangu wa maombi ni huu, Jumatano ni huu, Alhamisi ni huu, kwa sababu pia ina ibada. Ni hivyo. Mimi ukinitafuta saa 11 usipopata simu yangu usihangaike, kwa sababu ratiba yangu kuanzia saa 11 siku zote, ikiwepo na siku za ibada, na kuwa kwenye maombi. Unless niwe barabarani na safiri au niko kwenye Huduma maalum. Kwa hiyo ukipiga simu saa 11 usiponipata mara moja tu, ikaita haikupokelewa, usihangaike. Saa 12 usihangaike, mpaka saa 1. Hiyo ni ratiba yangu ya jioni. Ratiba yangu ya mchana huwa inabadilika badilika, lakini asubuhi ni ya uhakika kabla haijaanza siku. Tusipokuwa na ratiba za maombi, tutapoteza vitu vingi sana mbele za Mungu. Tuwe na ratiba. Vijana saa ngapi wanakutana kuomba? Mabinti saa ngapi wanakutana kuomba? Lakini leo hii mabinti unashindwa kuwakusanya. Kwanza wenyewe hawapendani, hawaaminiani, hamna mtu anampa nafasi mwenzie, ni shida. Na tuwe na ratiba zingine ambazo zitatusaidia kwa ajili ya maombi. Jambo la tatu, kukosekana kwa wahamasishaji wa maombi. Muulize jirani yako, umewahi kunihamasisha kuomba? Muulize. Kama amewahi kuhamasisha kuomba, mwambie nakushukuru sana kwa sababu wewe ni mtu mwema. Kanisa linakosa wahamasishaji wa maombi. Wakina mama, hamasisheni vijana waombe. Wakina baba, hamasisheni mabinti waombe. Wazazi wenye familia, hamasisheni watoto wenu waombe. Viongozi, baada ya kuwa tumekosoa kosoa mambo mengi sana, hamasisha waombe. Wakiwa waombaji, kuna mambo wenyewe watayaacha. Mungu atasema nao, Roho atasema nao. Hatuna wahamasishaji. Unakuta hata mke na mume hawahamasishani kuomba, hawahamasishani kabisa. Hata kama mkeo yuko mbali, unampigia simu unamwambia ni muda wa maombi, amka uombe. Hata kama mmeo amesafiri, unampigia simu unamwambia ni muda wa maombi. Lakini sisi hatuhamasishani kabisa. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 17, Yeremia 9:17, Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao. Huko ni kuhamasisha. Mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Waiteni wakina mama wenye roho ya maombi ambao watakuwa tayari kuomba. Lakini leo hamna mtu anayehamasisha watu kuomba. Tuanzishe hiyo tabia, tuhamasishe watu. Pigie makofi waliosema amina. Tuhamasishe watu ili waombe, kwa sababu watu wengi hawaombi. Hata kama wana shida hawaombi. Hamasisha marafiki zako kuomba, hamasisha hata watumishi wa Mungu kuomba. Jambo la nne, kuacha maombi kwa sababu ya makwazo. Hilo nalo ni shida. Watu waone kwenye maombi sio kwa sababu hawataki kuomba. Vipi mbona unaonekana kwenye maombi? Ani endeleeni tu nitakuja, kumbe mnafiki. Baadaye ukimbanabana, mbona unajua mimi nimekwazwa sana. Siku moja niliona pale tulipokuwa kwenye maombi na da fulani na da fulani walikuwa wanaongea chini chini, waliponiona mimi wakanyamaza. Sio waongee chini chini, waongee mpaka uvunguni, kwenye maombi bado nitakuwepo. Unakwazika hata na jambo ambalo halina maana. Mwenye haki na anipige, itakuwa fadhili; anikemee, itakuwa kama mafuta kichwani. Kichwa changu kisikatae, maana siachi kusali kati ya mabaya yao. Msikilize huyu, anasema wanipige, wanisengenye, waniseme vibaya, mimi sitaacha kusali, sitaacha kuomba kati ya mabaya yao. Mke na mume, hata kama imefikia mahali mmekunjana. Unajua inafikiaga hapo watu wamekunjana. Yaani mwanamke kama nilikuwa sijaokoka wewe, akikuachia tu anza baba, Wapi? Omba. Biblia inasema siachi kusali hata kati ya mabaya yao. Sio wewe unaacha kuja kwenye maombi eti kwa sababu nimeona fulani na fulani wananong'ona, nilipofika hawajasema. Msikilize huyu.
Amen.
Anasema wanipige, waning'oe macho, wanisengenye, mimi siachi kuomba kati ya mabaya yao. Mwambie jirani yako kuanzia leo ufunguke.
Ya leo kumbuke.
Wengi wanaacha maombi kwa sababu hizo. Eti walisema vibaya, wananiteta, eti wameangalia nguo yangu nimevaa vibaya. Kuna dada mmoja alinifurahisha sana, ingawa alirekebishwa kidogo, angalia mavazi yako. Hajaacha kuja kwenye maombi, hajaacha. Lakini wengine ukiwaambia wewe umeokoka, uwe makini, usifae kama makahaba. Yaani huyu mtu anatumiwa na shetani, roho ya maombi anaiondoa kanisani. Roho ya maombi anaiondoa kanisani. Wenzako wanasema sio kutetwa, sio kusengenywa, unipige, lakini siachi kusali.
Amen.
Anasema kati ya mabaya yao. Yaani hata kama unajua anakusengenya, wewe njoo kwenye maombi.
Amen.
Hata kama unajua anakubeza, wewe njoo kwenye maombi.
Amen.
Bwana atasema nao na atajirekebisha. Lakini kanisa la leo limejaa watu wa namna hiyo. Unaona mmoja mmoja wanapungua kwenye maombi ya kina mama. Unaona mmoja mmoja wanapungua katika vikundi vya maombi. Wanapungua. Ukija kufuatilia mchungaji, utasikia eti walisema kuhusu hela alizomkopa fulani na alizomkopa fulani, kwa hiyo hajarudisha, kwa hiyo sasa anajisikia vibaya. Sasa kama anakusema ulikopa, si ulikopa kweli? Kwani kuna dhambi hapo? Wewe piga maombi upate hela ulipe.
Amen.
Yaani unakaa nyumbani ndio utapata hela. Yaani mtumishi wa Mungu, mimi najua kabisa yale maombi mimi ningekuja, lakini anaongoza Mama Faraja na vitenge sijamlipa. Kwa hiyo mtumishi nakuwa na tahadhari sana. Wewe njoo uombe, Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mtumishi, mimi maombi natamani. Lakini unajua mtumishi, hizi biashara biashara tunazozifanya pale kanisani zimeshaanza na uchawi. Na nikakwambia kuna mchawi hapa. Yaani mimi nikienda haiendi, wenzangu naenda. Wewe uombi. Ndio shida yako tu. Hata ni biashara yako naleta mpaka hapa hujaomba. Umejitwisha tu makaratasi yako, vichungwa vyako, nimechelewa, ngoja niwahi. Unawahi wapi? Unawahi wapi? Yeye anasema Bwana asipolinda mji unafanya kazi bure. Omba kwanza, hata kama unajua umechelewa, omba kwanza. Unajua zile siku ambazo wanachokaga sana, naamka alfajiri naomba kidogo hapo napumzika. Alafu nakuwa nimejiamulia kwamba kuanzia saa 1 nitaanza kuomba mpaka saa 3 bila kutoka ndani. Unipe chai sitaki. Uniambie kuna mgeni siji, kwa sababu najua kwamba kuna muda wa maombi nilikuwa nataka niombe, nimeuacha kwa sababu ya uchovu. Ngoja niufidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Piga makofi pamoja na wewe anayepiga makofi. Lakini watu wengi hawafanyi hivi. Ni vizuri kukimbilia kazini, lakini pia ukipata muda omba hata kule kazini. Wakati mwingine watu wamuzoee muda wa mapumziko, kuna mkorosho fulani unakwenda kukaa chini hapo unaomba. Wakati mwingine hata chooni kama watu hawaingii mara kwa mara, kaa huko muda mrefu, kazi yako unamwaga mwaga maji, kumbe unaomba. Watu wanafikiri unaoga. Ukipiga dakika 20 chooni ushapiga maombi ya nguvu. Mhubiri mmoja ambaye ni mkubwa sana anaitwa Harrison Ng'ang'a. Yeye alikuwa anaombea chooni kwa sababu ilikuwa kazini kwao. Kila anapotaka kuombewa anamzuia. Kwa hiyo chefana anaingia bafuni anajifungia. Unajua unabeba na vimaji vyako kidogo na ukisikia migongo na mwaga pacha pacha pacha. Unajua bado unaoga. Unajua rahisi tumbo linakuuma. Lakini kwenye maombi, Jehova fanya kitu. Zinakaa dakika 20 unatoka. Lakini sisi tuna muda wa maombi na hatuutumii. Jambo la tano, kukosekana kwa roho ya neema na kuomba ndani ya kanisa. Katika Zakaria 12:10 Biblia inasema nitawamwagieni roho ya neema na kuomba. Watu wengi hawana karama ya maombi. Watu wengi hawana neema ya kuomba. Watu wengi kuomba wanapiga miayo. Watu wengi kuomba ni wachovu kwa sababu hawana roho ya maombi. Na ndio maana kuanzia leo ukitaka kuomba, kabla hujaendelea mwambie Bwana nipe roho ya maombi. Zakaria nimesema sura ya 12 mstari wa 10. Umwambie Bwana akupe roho ya maombi ili uombe ikupasavyo.
Jambo la sita, masengenyo. Kusemana semana ovyo, kutetana tetana. Unamwona yule anaishi na kimada. Sawa, hilo jambo sio zuri. Lakini je, unapolizungumza kwenye hiyo position inasaidia? Kwa nini usiende kwa muhusika kama ni mchungaji umwambie ndugu yetu maisha yake hatuyakubali? Masengenyo. Katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza, Miriam na Haruni walisema vibaya juu ya mke wa Musa. Wakasema amemwoa Mkushi na wala hatujui kama Mungu amesema naye bila sisi. Hawa walikuwa ni mtu na mdogo wake, yani Musa, Haruni na Miriam ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, na mkubwa wao ni Haruni. Umeelewa? Sio Musa. Haruni ndiye alikuwa mkubwa, sio Musa. Watu wanashangaa. Sasa ndugu wanakaa. Hii inaonyesha kumbe hata wadogo zetu, washirika wetu huwa mnatusengenya. Wewe hujawahi kunisema kweli wewe? Na ndio maana hatuombi maombi mabaya juu ya watu wanatusengenya, naomba Bwana wasamehe. Kwa sababu Haruni na Miriam walimsengenya Musa. Kama ambavyo watu wanasengenyana ndugu kabisa. Kwa hiyo watu wakikusengenya, hilo sio jambo geni. Lakini madhara yake ni nini? Linaporomosha nguvu ya maombi. Linakunyima ujasiri hata kumwombea yule unayemsema vibaya. Usisemeseme watu kama una uhakika. Tulia. Kwa sababu Miriam na Haruni walikemewa na Mungu. Wewe anakukemea nani na sisi hatujui? Wewe anakuonya nani na sisi hatujui? Kwa hiyo achana na masengenyo. Jambo la saba, uchovu wa mwili. Uchovu wa mwili ni sababu ya kuondoa nguvu ya maombi. Kuchelewa kulala, kuangalia sana TV, YouTube, Facebook. Tena mtu anajisikia raha kuanzia saa 7 usiku ndo anaangalia mitandao. Kumbuka wewe ni Mkristo, unatakiwa alfajiri lazima uombe. Yaani kwenye maisha ya Kikristo hakuna excuse. Alfajiri lazima uombe, lazima. Kwa sababu Yesu mwenyewe aliomba alfajiri. Sasa unajichosha kwa shughuli nyingi za usiku mkubwa. Na wala shughuli zingine sio za lazima. Maana kama wanafunzi ungesema wanasoma ili kujiandaa na mitihani. Lakini kuangalia tu vitu vya ajabu ajabu, kuangalia vichekesho, unajua sijacheka kutwa nzima, ngoja nitafute vichekesho. Unacheka kitandani. Na waoneni hapa huwa mnacheka sana. Bwana asifiwe. Na unacheka tu mpaka saa 8 unacheka. Na kwa sababu umeambiwa ujifurahishe ili uishi muda mrefu, wewe Mkristo wa kweli, kucheka hakukupi maisha muda mrefu, isipokuwa utakatifu, haki, utauwa na amani ulionayo itakupa maisha marefu. Kwa hiyo wewe utacheka tu hata kama mna wachekeshaji. Alafu kwa taarifa yenu kama mjui, wachekeshaji wote wana sifa ya wao kuwa na huzuni. Sio kama mnaelewa. Yaani wewe wanakuchekesha kwa sababu ni kazi yao. Lakini utafiti unaonyesha wana sifa ya kuwa na huzuni. Ndio maana wachekeshaji wengi duniani, Ulaya na sehemu nyingine, huwa wanaishia kujiua. Wanakuchekesha, unacheka wewe, lakini ndani yao wana majeraha, wana shida, kwa sababu wanafanya kama vipawa, kama kazi. Kwa hiyo usije ukawaona vile wanavyokuchekesha eti basi na familia zao wanacheka wakati wote, wanafanya wakati wote. Wana shida za ndoa zao, wana shida maisha yao, wana mashida mengi. Unachohitaji ni peace of mind. Mungu akupe amani. Na ndio maana Yesu akasema amani yangu nawaachia.
Amen.
Lakini Paulo mtume mara kadhaa katika maombi yake anapohitimisha nyaraka zake anasema neema na amani ziwe juu yenu. Ukiwa na neema na amani, hata usipopata mchekeshaji, ukisoma Biblia utafurahi.
Ukiona mchungaji hapa anavyohubiri, na mimi sidhani kama kuna siku nimewahi kuhubiri mwanzo hadi mwisho watu hawajacheka, sijui. Eti inawezekana mimi nikahubiri mwanzo hadi mwisho mtu hajacheka? Eti inawezekana? Labda uwe na shingo ngumu sana. Maana kuna watu hawacheki mpaka sijui ufanyeje. Lakini mara nyingi mahubiri yangu yanaambatana na vibwagizo vya kuchekesha. Na wala situmii nguvu. Na kwa taifa langu nitaka kuwa comedian naweza. Hizi za kuwachekesha watu hizi nazijua. Lakini nimechagua kumtumikia Bwana, sema amen. Kuna mhubiri mwingine kamfuatilie kwenye YouTube anaitwa Jesse. Ana nywele nyeupe hivi. Ni mhubiri mmoja ambaye anahubiri mwanzo mwisho watu wanacheka. Lakini anahubiri vizuri sana. Kwa hiyo tunakupa raha. Kuna kipindi tunapiga nyundo, kuna kipindi tunazipoza, kuna kipindi tunakupa amani. Zote unazipata kanisani. Sio kanisani utafikiri ni kanisa la msiba, mwanzo mwisho tu. Vita. Vita vya nini? Unapigana na nani hapo? Unaambia watu watubu soft tu. Wakitaka kutubu watubu, wasipotaka wataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchovu wa mwili unazuia kanisa kuomba. Mathayo 26 mstari wa 40 na 45. Mathayo 26 mstari wa 40 na 45. Jambo la nane. La nane la saba hiyo. La nane. Jambo la nane, maneno machafu vinywani. Ukiwa mtu wa maneno machafu, nguvu ya maombi inaondoka. Tena inakimbia. Usiwe mtu unatukana tukana watu, kila kitu unaomba. Unajua kuna watu wamezoea sana. Unajua mpumbavu sio tusi, lakini unapolizoea sana litaondoa upako. Usiwe kila wakati mpumbavu wewe, mshenzi wewe, mjinga wewe. Haya maneno naona kama sio makali, lakini yanakuondolea nguvu ya maombi. Usipende kutumia tumia maneno hayo. Kama hapa Zanzibar unasikia watu hadithi wewe, sio ya nini? Na unashangaa na Wakristo wanasema hivi. Usitoe maneno machafu kinywani mwako. Usipende kuzomea zomea watu. Mtoto kakosea kidogo, mjinga wewe, lione kichwa kama babake, lione. Wewe nini unatukana tukana ovyo? Si ulichokosa hapo tu ni ile mitusi mikubwa. Lakini tunajua kama chumbani wanatukanaga mitusi mikubwa. Matusi hayatakiwi. Maneno maovu hayatakiwi. Maneno mabaya hayatakiwi. Maneno machafu hayatakiwi. Kubeza beza watu kila wakati, unawabeza tu watu uwapongeze. Unabeza beza tu, haitakiwi, inanyonya nguvu ya maombi. Andika Waefeso sura ile ya 4 mstari kuanzia 29. Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 29 hadi 31. Jambo la tisa, kukosa muda wa kuwepo kanisani. Kukosa muda wa kuwepo kanisani. Watu hawana muda wa kanisani. Katika Luka sura ya 2, Biblia inasema Ana binti Fanuel kuanzia mstari wa 36. Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa 36. Alikesha, alipatikana hekaluni. Kuna watu hapa tangu na wajueni. Nikiwaona ni vizuri na waoneni. Naoneni kwenye ibada ya Jumatatu, labda Alhamisi, labda Jumapili. Lakini sijawahi kukuona hata siku moja. Umeamua tu kuja kanisani kuomba. Na wakati mwingine Jumamosi mko nyumbani. Wakati mwingine mko kwenye likizo. Yaani sijawahi kuona. Wewe kama unakosa muda ukaa kanisani. Hivi wangapi mmewahi kuona na sio mara moja kwenye misikiti watu mpaka wanalala mle ndani? Mmewahi kuona mara wangapi? Mmewahi kuona? Si unaona? Nauliza wangapi mmewahi kuona? Nyosha mkono vizuri. Sasa jiulize swali, watu wale amechoka au hajachoka? Ana maombi au ana maombi? Unakuta amelala pale msikitini. Ukienda pale Kariakoo, mtaa wa Grey, kuna msikiti maarufu pale. Utakuta wamelala watu wamezunguka msikiti wote. Ile ikipigwa tu adhana, Allahu Akbar, wote wameshainuka wanakwenda kuswali. Wana muda wa kulala hata misikitini mwao. Wana muda hata kukaa karibu na majengo yao ya ibada. Wewe huna muda kabisa. Na hata wakati mwingine viibada vikienda mbele kidogo, unajisikia kukereka kwenye roho. Unajisikia kama mchungaji anatumiwa na shetani.
Wakati mimi nakufanyia kitu kizuri, walau Mungu akuoneone kanisani kwamba nawe upo hapa. Ufikie sehemu unakuja hapa kanisani, unaingia hapa, unatulia tu, hata kama huwezi kuomba, tulia hapa, Mungu atakutana na wewe. Hili eneo tumeshaliweka wakfu, na mnakumbuka mwaka huu tumetoa mpaka sadaka ya madhabahu. Hapo unaweza ukaja ukaomba kwa kulia, hapo unaweza ukaja ukakesha, uzuiliwi. Lakini watu hawana muda wa kuja kanisani, hawana muda wa kukaa. Biblia inasema Ana binti Fanuel, Biblia inasema ukaa hekaluni usiku na mchana. Mpendwa, mtunga Zaburi anasema nyumbani kwa Bwana siku moja ni heri kuliko miaka siku 1000 katika nyua za uovu. Watu wanakaa baa kila siku, na nyinyi mnajua wanakwenda baa kila siku, lakini nyinyi wenyewe mnajua siku hizi kuna kuonyeshwa onyeshwa mipira mipira kwenye mabaa, mpaka walokole wanapatikana kwenye hayo mabaa kuangalia timu fulani na timu fulani. Sio dhambi, lakini kama una muda wa kupatikana kwenda kukaa kwenye baa fulani kuangalia mpira kwa saa 1:30 na masaa mawili, kwa sababu kuna dakika 45 za mapumziko na watu wako hapo, unakosaje muda mwezi mzima, mwaka mzima wa kuja kutulia hekaluni mwa Bwana ukatafakari wema na uzuri wa Bwana? Unakosaje muda? Maandiko yanasema nitakaa hekaluni mwako nitafakari njia zako. Bila shaka ni Zaburi ya 19 kama sikosei. Tukae kanisani, tusijifanye hatuna muda kabisa. Waachie vijana biashara yako, nenda kanisani katulie. Wale ambao mnakaa mbali, umepata nafasi ya kuja hapa mjini, njoo kanisani kidogo, tulia hapa kanisani. Baada ya kutulia, umeshamaliza kufanya shopping, njoo kanisani, ingia kanisani, tulia dakika 20, 25. Baada ya dakika hizo 25, 30, panda gari, ondoka. Kuna wakati mwingine kuja kukaa hapa unakutana na Eli anapita pita, mbona mpendwa uko hapa? Mtumishi wa utafakari, ngoja nikubariki. Ana kama asingekaa pale Shilo, angemwona wapi Eli? Ni kwa sababu alikaa hekaluni Shilo. Eli alipopita pita akamwona mwanamke huyu, saa za ibada zimeisha, bado yupo anangoja nini? Akafikiri mlevi. Yule dada aliponyenyekeza akamwambia Bwana akupe haja ya moyo wako, akapata watoto. Naomba leo niishie hapo, lakini tunahitaji sana roho ya maombi ndani ya kanisa. Na mambo muhimu ya kuyazingatia, tuwe na ratiba za maombi, tusiache kanisa. Wapendwa, nisaidieni, tuwe na ratiba za maombi, lakini sio tu kanisani, kwenye familia. Watu ambao mna familia, wekeni ratiba za maombi majumbani.
Amen.
Sio lazima iwe saa nzima, hata kama dakika 20, hata kama nusu saa, itawasaidia wanao, itasaidia. Na hata wale ambao ziko familia zingine zina baba peke yake au zina mama peke yake, lakini kuna watoto, wewe kama ni kiongozi wa ile familia, weka ratiba ya maombi, zisiwaumize. Maana ingine ningesema hivi sasa, leo akitoka hapa maombi yanaanza saa 3 mpaka saa 6 usiku. Nitawaambia watu waje kuniambia wakuache mwenyewe uendelee kuomba peke yako. Kiwango akizidi saa moja ni ndani ya hiyo saa moja, dakika 40, dakika 30, dakika umo tu ndani yake hapo.
Amen.
Weka ratiba ya maombi. Na kina mama mtusaidie, kwa sababu nyinyi ndio mnashughulikia mambo ya vyakula. Wakati mwingine vyakula vinachelewa sana. Vyakula vinachelewa, saa 3 hatujala, saa 4 hatujala. Sasa saa 5 tutaomba saa nzima kweli? Tutaomba hata nusu saa? Tutasoma hata neno? Wakina mama, wakati mwingine mtusaidie vyakula vije mapema. Na kinachosumbua familia nyingi huwa hatujui Jumatano tunakula nini, Alhamisi tunakula nini. Hiyo ndiyo shida. Tuanze kujizoeza kupanga kwamba Jumatano jioni wali na maharage uanze kuandaliwa mapema. Sasa hii ya kubahatisha bahatisha, unasikia huyu mama anasubiri mpaka mume wake aseme, akija kusema mume saa 3 usiku. Mimi siwezi kumruhusu mtu achague mchele saa 3, nitaumwaga. Na ziko familia eti saa 3 ndio saa pie pie anamchambua mchele.
Si ungeuchambua mapema kuja nyumbani upike tu. Naona mnainamia chini kina dada. Najua ndo zenu. Mtulishe mapema eh? Nasema mtulishe mapema. Msicheleweshe. Na mkituchelewesha tukila tukichelewa, hatari inakuja. Ikifika saa 9 usiku maugali bado yako tumboni, hata kuamka huwezi. Ukigeuka unasikia tumbo linakataa. Haijaa jepesi. Lakini kula saa 2, uamke saa 9 kama wewe chakula kipo. Utakisikia kimeyeyuka na unatamani kunywa maji. Mungu akubariki. Kama una jambo la kumwomba Mungu, inuka uombe. Na kama una jambo la kumwomba Mungu, shukuru. Kama una jambo la kufanya katika roho, fanya. Kama una jambo la kufanya, mbariki Bwana. Mwambie Mungu asante, kwa sababu tunataka roho ya maombi irudi. Tunataka roho ya maombi irudi. Imepotea kwa sababu ina miujiza imepotea, ishara zimepotea, maajabu yamepotea, uponyaji umepotea, kibali kimepotea, upenyo umepotea. Yakobo anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Bwana akusaidie kuomba kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema Bwana Yesu, nataka roho ya maombi. Nipe ratiba ya maombi. Niwezeshe kuomba, kwa sababu najua kuna mengi yamepungua kwa sababu tumekosa maombi. Lakini kuanzia leo turudishie roho ya maombi. Rejesha roho ya maombi na utuwezeshe kuona uwepo wako tunapoingia katika maombi. Kwa jina la Yesu sema amen. Mungu asante kwa sababu roho ya maombi lazima irudi. Kwa waliokuwepo ibada ya kwanza na ibada hii, ili ndilo ambalo Bwana amesema nasi tunahitaji roho ya maombi. Wapo dada zetu wanatuombea, wapo watumishi wanatuombea, wapo wazee wa kanisa wanatuombea, wapo watu kila mahali duniani wanaoomba, lakini wachache ukilinganisha na mwili wa Kristo. Na shetani hajaacha kupanda magugu, wachawi hajaacha uchawi, watu wabaya hawajaacha mambo yao, na sisi tunawapa nafasi kwa kuamka asubuhi bila maombi, kwenda kazini bila maombi, kwenda kwenye biashara bila maombi, kuanza siku bila maombi. Wanatuzidi katika maeneo hayo. Lakini kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, roho ya maombi ikaje juu yako. Roho ya maombi irejeshwe juu yako tena. Ukafurahie kuomba, ukabubujike unapokuwa kwenye maombi, ukajazwe roho unapokuwa kwenye maombi, lakini pia na kuombea ukatabiri unapokuwa kwenye maombi, ukajazwe na roho ya unabii, roho ya neno la hekima na maarifa, roho ya kibali kama cha Esther, roho ya kufanya mabaya yaliyokusudiwa juu yako yasikupate katika jina la Yesu. Roho ya maombi haitakuacha tena. Nimeitaja ije juu yako na inakuja juu yako. Kupitia roho ya maombi pokea karama mbalimbali. Kupitia roho ya maombi pokea vipawa mbalimbali. Kupitia roho ya maombi pokea baraka tele kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakubariki kwa sababu inarejeshwa. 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 Huu ni wakati Bwana wa kutufanya kuwa na ratiba nzito kubwa za maombi, ili tuone vipofu wakifunguliwa, viziwi wakisikia, tasa wakinyonyesha, bubu wakisema, wenye ukoma wakitakaswa, wenye HIV wakiponywa, wenye korona wakifunguliwa, wenye kansa wakiponywa, kwa sababu uwepo utakuwa mwingi na kwa sababu tutaona miujiza mikubwa kwa jina la Yesu. Ninakubariki mchana wa leo. Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Bwana akutangulie, Bwana akufadhili, Bwana akupe amani. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa liseme amina tena kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina tena. Sema amina tena. Amen. Utaanza ratiba leo. Jioni utaanza. Nasema utaanza. Alafu utaona uwepo unavyomiminika, nguvu inavyomiminika. Na Bwana akusaidie.